Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya, na kama kawaida kila siku tukusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo Jumatano tarehe 20 mwezi wa 9 2017, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Raia Mwema. Raia Mwema linaamka na habari kubwa inayosema ulinzi mkali kumuona Lisu, ni lazima uwe na password. Amwambia mkewe pole usilie, awaambia wapinzani tumeshinda. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Watumishi hewa wazua vilio benki. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jasusi Meja Alex aeleza alivyonusurika. John Cheyo ajue bila UDP itakuwa imara zaidi. Habari nyingine nasema mazimwi yasiyojulikana yameingilia jamii. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Tukiachana gazeti hilo, gazeti Uhuru Jumatano ya leo linaamka na habari kubwa inayosema sakata la mishahara hewa TASAF, watuhumiwa watiwa pingu kimya kimya, TAKUKURU yaweka mtego kila kona. Na habari nyingine nasema Bulembo wabwaga manyanga wazazi. Standard Gauge yashika kasi, ni ile reli ya Standard Gauge. Gazeti linasema Standard Gauge yashika kasi. Na habari nyingine katika gazeti nasema viongozi SACCOS wapandishwa kizimbani. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 5. Na gazeti Mtanzania Jumatano ya leo linaamka na habari kubwa inayosema vigogo CCM waanza kukimbia uchaguzi. Mbunge Chadema atolewa hospitali chini ya ulinzi mkali. Jaji mkuu Kenya, nipo tayari kufa. Habari kamili utaisoma katika gazeti hili la Mtanzania Jumatano, fikra ya kinifu. Na habari nyingine nasema serikali yalifungia gazeti la Mwanahalisi. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na katika upande wa burudani, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni ile ya Diamond akisema nimezaa na Hamisa Mobetto. Gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema Lisu watoa ya moyoni, awashukuru wa Tanzania kwa michango, maombi. Na habari nyingine nasema serikali yalifungia tena Mwanahalisi. Mbunge Kubenea anaswa na polisi. TEF ya laani gazeti kufungiwa. Na habari nyingine nasema Msukuma madiwani kortini. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema mbaroni wakidaiwa kuvunja ofisi ya mawakili. Bavita Kagera kuchangia damu. Na katika upande wa burudani, Diamond Platnumz akiri kuzaa na Mobetto. Gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema Jaji mkuu wa Kenya asema tupo tayari kufa kulinda haki. Baba asimulia alivyopoteza ndugu 13 ajali ya Uganda. Nkamia Heche kutifuana hoja ya ukomo wa urais bunge lijalo. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema CCM inavyoumia kwa kupuuza ushauri wa JK. Habari kamili katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwanahalisi latupwa gerezani miaka 2. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Na habari nyingine nasema Kubenea mikononi mwa polisi, kusafirishwa kwenda Dodoma kuhojiwa. Katika upande wa michezo na burudani, habari iliyopewa kipaumbele tena katika gazeti inasema Diamond akiri kuchepuka, Zari amwashia moto. Gazeti Nipashe linaamka na habari kubwa kabisa inayosema miili 13 ajali ya Uganda kuzikwa mikoa mitatu. Simulizi ya Zitto Kabwe kuunguliwa nyumba. Mwanahalisi lapigwa kibano miaka 2. Na habari nyingine nasema mwenyekiti CCM apata dhamana. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema wajumbe vihio bodi kung'olewa, paka kali laja wazazi. Tukiachana gazeti hili, gazeti la Nipashe, tugeukie gazeti la Majira. Gazeti Majira asubuhi ya leo linaamka na habari kubwa inayosema mbunge madiwani CCM mahakamani ni wale wale wanaodaiwa kufunga barabara zinazoingia kwenye mgodi wa GGM Geita. Yumo Msukuma waachiwa huru kwa dhamana na mahakama hadi Oktoba 10. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira.
Watu 44 washikiliwa polisi kwa ukatili wa wanawake. RC Mwali awasweka mahabusu watumishi watano kwa ubadhirifu. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Habari nyingine nasema Bulembo abwaga manyanga kutogombea uongozi wazazi. Habari nyingine nasema polisi waua watuhumiwa watatu kwa ujambazi da. Tanzanite yarejea da kujiandaa mchezo wa marudio. Hii ni katika upande wa michezo. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Majira nasema Tanzanite yarejea da kujiandaa na mchezo wa marudiano. Tukiachana na magazeti na upande wa mbele wa magazeti, tugeukie upande wa mwisho kabisa wa magazeti haya ambako kumesheheni habari za michezo. Gazeti la kwanza kabisa katika upande wa michezo ni Tanzania Daima. Tanzania Daima inaamka na habari kubwa kabisa inasema kibenduka Yanga. Nyota wagomea mazoezi kushirikiza mishahara yao. Okwi ya wafagilia Kamusoko Donald Ngoma. Na habari nyingine nasema tupo kamili gado, yasema Simba. Mbao yajipanga kuwaharibia. Katika upande wa burudani, gazeti la Tanzania Daima linaamka na habari kubwa inayosema Diamond Platnumz akiri kuzaa na Mobetto. Gazeti la Raia Mwema Jumatano linaamka na habari kubwa inayosema nitarudi kugombea urais TFF, asema Athumani China. Ni mkongwe wa Yanga na Simba anayeishi Uingereza. Gazeti Majira lenyewe linaamka na habari kubwa inayosema Tanzanite yarejea da kujiandaa na mchezo wa marudiano. Wambura aitembelea Serengeti Boys. Simba Mbao FC hapatoshi Kirumba leo. Gazeti Uhuru upande wa michezo linaamka na habari kubwa inayosema wachezaji Yanga wagoma. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Twanga Pepeta kunogesha Bonanza. Habari nyingine nasema macho yote kwa Kim Kardashian. Diamond amsaliti Zari. Habari kamili utaisoma katika ukurasa wa 22. Mayanga aita kipa England. Gazeti la Nipashe kupata michezo naamka na habari kubwa inayosema Diamond alivyonasa kuzaa na mchepuko. Kwa na habari picha kubwa kabisa hapa ya Hamisa Mobetto. Mane Lulu Baka, Madrid Juve. Na habari nyingine nasema Simba Yanga zatoa neno mbao ndanda. Simba Yanga zatoa neno mbao ndanda. Leo ni gazeti la Nipashe upande wa michezo. Gazeti Mtanzania upande wa michezo inaamka na habari kubwa inayosema wachezaji Yanga wautikisa uongozi. Nimezaa na Hamisa Mobetto, asema Diamond. Na katika upande wa burudani habari nyingine inasema Akothee anusurika ajali mbaya. Habari kamili katika ukurasa wa 27 katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Mwananchi linaamka na habari kubwa inayosema kinachoibeba Simba hiki hapa. Basi kuweza kukijua, nunua gazeti lako hilo la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Wachezaji wa Yanga wafanya mgomo baridi. Serikali yaipongeza SportPesa ukarabati taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 33. Na gazeti mahususi kwa upande wa michezo ni gazeti Champion. Champion tarehe 20 ya mwezi wa 9 2017 leo naamka na habari inayosema wachezaji Yanga Sports Club wagoma. Manji atuma ujumbe. Wafika mazoezini wagoma kuvaa jezi. Kila mmoja aondoka na usafiri wake. Shishimbi aongoza kwa ubabe Yanga. Na habari nyingine nasema Mkude afunguka sababu mbili za kukaa benchi. Mzee Dalali asema Okwi ni mashine hatari. Habari nyingine katika gazeti nasema Emmanuel Okwi azitaka pointi za Yanga. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Championi naamka na habari kubwa inayosema apigwe marufuku, Rooney apigwe marufuku kuendesha gari. Na habari nyingine nasema Chelsea vinara wa kadi nyekundu England. Welbeck nje wiki 4. Gazeti Dimba linaamka na habari kubwa kabisa inayosema tajiri karudi Yanga kicheko. Tajiri karudi Yanga. Tajiri karudi Yanga kicheko. Atangaza bonge la neema klabuni, wachezaji wasitisha mgomo fasta. Simba yaishukia Mbao FC kibabe, yakwea pipa alfajiri kuwafuata. Na habari nyingine katika gazeti inasema Niyonzima Mo fiti kuivaa Mbao FC. Nimezaa na Hamisa Mobetto asema Diamond. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Dimba unaamka na habari kubwa inayosema Ousmane Dembele awakosesha mpunga Borussia Dortmund. Rio Ferdinand ageukia ubondia. Gazeti hili linaamka na habari kubwa inayosema vita, mzozo wa Neymar Cavani sasa wahamia vyumba vya kubadilishia nguo. Na kwa siku ya leo hayo ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, siasa na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.